Mambo vipi? Mi naitwa Frederick Bundala Skywalker, hii hapa ni SnS. Karibu sana na kwenda kuzungumza kwa mara nyingine tena, kwa mara ya pili. Malha kutoka Comoros amekuja hapa akiwa kama ulitazama ile interview ya mwanzo, tulisema kwamba akiachia video ya ngoma yake Ishike, atakuja hapa studio kwa ajili ya kuzungumza kwa mara nyingine tena, na kweli ametimiza hilo. Amesafiri kutoka Comoros. Hivi mji mkuu wa Comoros ni unaitwaje?
Mavinguni.
Ah, ndio capital city.
No, capital it's Moroni, lakini naishi Mavinguni.
Moroni. Well, ni okay, so ni mji pembeni na Moroni au ni ndani mle mle?
Yes. Pembeni mwa Moroni, Mavinguni, Ikoni, Itsandra.
Oh, okay. Lakini shughuli za mziki kubwa kama hivyo hapa Tanzania si lazima ni da hapa, kule Moroni ndo pamechangamka. Na wewe unaenda mara kwa mara Moroni na studio kufanya recording zako unafanyia unapoishi ama?
Yes. Nafanya kwa studio ya kaka yangu.
Aha, kaka yako ambaye umekuja naye yule pale.
Nimekuja naye hapa.
Ah, okay. So awamu hii Malha amekuja na kaka yake ambaye ni producer vile vile. Unafahamu Comoros wamekuwa na historia ya kuwa na maproducer ambao wanakuja Tanzania wanafanya vizuri. Saidi Komore, Jobanjo. Sasa kuna anaitwa nani?
Yeah.
Yaya. Sasa labda baadaye utasikia kwenye beat katengeneza Yaya, naye naamini atakuwa anafanya vizuri pia. Kwa hiyo tunamkaribisha bwana. Welcome bwana. Karibu sana. Sawa, sasa hongera kwa kuachia video mpya, lakini kwanza nikuambie, unajua ile interview yako tuliofanya mwanzo, unaona ina views ngapi kwa Kifaransa?
Yes. Nimeona.
Unasemaje kwa Kifaransa? Hizo 53,000. Kifaransa unasemaje?
Kifaransa 53,000 vues.
Aha, so views sio nimesikia sio milioni, views 53,000. Sasa hizi ni views nyingi sana kwa interview na msanii ambaye kwa sisi audience yetu ilikuwa hamfahamu kabisa au wachache wanaomfahamu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wamekupenda. Unajisikiaje?
Mi najua since nimefanya hiyo interview, nimepata ma fans wengi wametoka hapa kwa Instagram yangu, nao na mafans wengi wa Tanzania.
Aha. Wa Tanzania. Na kwa sababu pia kwenye kile kipande tulichoweka Instagram pia na chenyewe kilitazamwa sana.
Yes.
Unaona, kwa hiyo hiyo ni ishara nzuri kwa sababu kuna interview tunafanya na wasanii wa hapa hapa lakini hawapati views hizo ambazo wamezipata.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba Malha umependwa.
Kweli. Asante, nashukuru sana Watanzania. Nanipenda mie tena nampendani sana.
Aha. Sasa ametuletea zawadi ngoma yake ambayo wakati tulipofanya hii interview tunayozungumzia aliperform hapa akaweka beat. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukaiona video na tayari nimeangalia imepata watazamaji wengi sana. Yaani watu wameipenda na naamini pia umeongeza hata idadi pia ya followers pia ama subscribers kwenye channel yako, au sio?
Yeah. Ndiyo.
Okay. Wewe mwenyewe umeionaje? Shout out sana kwa Traveler, amefanya kazi nzuri bila shaka.
Yes, nimeipenda kabisa, amefanya kazi nzuri Traveler. Kama umeona nimemix zile tradition Komoro and Tanzania.
Yeah. Tanzania.
Nimefanya ile collaboration na Matanzania people and then nimemix zile tradition zetu. Nataka nionyeshe ule ukaribu wa country zetu.
Yeah. Kwa hiyo kacha mbili, tamaduni mbili kwenye video hiyo.
Yes, ndio.
Aha, safi sana. Kwa hiyo utaendelea kufanya kazi na Traveler tena eh? Kazi zingine.
Yes, nitaendelea tomorrow nafanya video na yeye tena.
Ah, yeye mwenyewe.
New video.
Ndio ile collabo na Barnaba au ni ngoma nyingine?
Ndio. Ndio, collab na Barnaba.
Okay, so ni kitu kizuri sana. Naona lile dhumuni, malengo yako ya kuja Tanzania yameanza kufanikiwa, kuweza kupata collaboration na wasanii wa Tanzania, na Barnaba ni moja kati ya waimbaji wanaoheshimika sana hapa Tanzania.
Yes. Okay. When I came here, watu wote wamenisemea kwa nifanye ile collaboration na Barnaba, maana kama umesema Barnaba ni mkubwa, anapendwa.
Ni mkubwa, anapendwa na kipaji.
And then mie nimemwona Barnaba Ile timu yangu wamemwona Barnaba, wameask kwa hiyo collaboration, wamepata nini? Wamepata, wameongea.
Yeah, wameongea naye.
Wameongea naye sana and then nashukuru maana Barnaba ame accept kufanya ile collaboration na mie. Maana nafikiri yeye mtu mzuri kabisa and nashukuru sana.
Kwa
Hiyo ni heshima kwangu nifanye hiyo collaboration na Barnaba.
sasa hebu niambie siku ambayo umerekodi wimbo. Kwanza umerekodia wapi?
Nimerekodia kwa studio yake ya Barnaba.
Studio yake nimeshawahi kwenda, ni studio nzuri iko, anaipenda sana, ameipamba vizuri, kuna picha za wanaye, kuna picha mtu mmoja anaitwa Ruge marehemu aliyemsaidia.
Yes.
Mlirekodi usiku ama mchana?
Mchana hata usiku.
Ulienda afu karudi tena ama mlikaa muda mrefu mpaka usiku kaingia?
Yes, nilienda mchana and then nimefinish usiku.
Ah, kwa hiyo ilikuwa ni muda, mlikaa muda mrefu kidogo.
Muda mrefu.
Ilikuwaje siku hiyo mnarekodi na Barnaba?
Ilikuwa nzuri, nimependa hiyo session yangu na Barnaba, maana Barnaba artist very talented and it was a beautiful thing to do this work with him.
Na ni wimbo gani mmeandika kuhusu nini?
In Comoros we are saying ngoma, ngoma yo wivu wa mahaba. Ka mtu na mume wake, mtu anampenda mume wake, anamfanyia wivu wa mahaba. Ndio.
Sababu wivu ni ishara ya kwamba mtu unampenda. Kwa wivu ambao hauumizi, wivu usioumiza.
Yes.
Umeimba kwa lugha gani mle?
Mie nimeimba Kikomoro and Barnaba ameimba Kiswahili, lakini yupo verse ameimba Kikomoro tena.
Na ameimbaje? Umependa alichoimba?
Yes, nimependa.
Wewe ulimsaidia?
Yes, nimemsaidia ku traduct ile yeye ameandika Kiswahili, mie nimeitafsiri Kikomoro.
Ukaitafsiri? Aha. Kwa hiyo nadhani Wakomoro watapenda alichokifanya.
Wakomoro wataipenda.
Watapenda. Katamka vizuri. Kama wewe ambavyo unatamka vizuri sana ukiimba Kiswahili. Kaitendea haki kweli lugha yenu. Kafanya vizuri.
Ameifanya vizuri.
Aha. Sawa. Sasa tusubiri tuone hii video umeniambia kwamba video mtafanya wiki hii pia.
Yes, tomorrow.
Na ni Traveler.
Ndio.
Sawa. Malha, kuna siku tulipost, ulishare cover ya wimbo wa Nandy Da, na wengi sana walipenda, akiwemo Nandy mwenyewe ambaye alicomment pale kuweka fire emoji kwa maana kwamba amependa ulichokifanya wewe. Kwa nini uliamua kuimba ule wimbo?
Ule wimbo mzuri, nimependa zile melodies za Nandy, maana Nandy ana melody very beautiful. So nimeona ile nyimbo, nimeipenda, nimesema kwa nini
Usifanye kitu na ukatendea haki kweli kweli.
usifanye haya, ndio. Yes.
Kwa wengi naamini waliiona kwenye Instagram, watu wa YouTube watakuwa hawakuiona. Hebu tuimbie kidogo na sisi ambao hawakusikia wasikie.
Okay.
Yeah.
Mie salama na mzima, sina tausemi ada, umenishika kwa mtima, pumzi sihemi ada, penzi so made in China, halina gautemi ada, nyingi dua amina, ololufemi ada. Tumeipamba nyumba kwa tabasamu, macho fumbua fumba, uniishi amu. Wanaongea pumba, twafunzeni zamu. Kwa moyo upo mchumba, hadi kwenye damu. Nguvu sina da, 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 umenimaliza da, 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 da.
Unaelewa kwa nini Nandy aliamua kumfollow moja kwa moja baada ya kuona hiki? Kwa sababu alipenda. Ulijisikiaje kupata follow back ya Nandy?
Imekuwa heshima. Imekuwa heshima kwangu. Nandy is a big artist here in Tanzania and even in all the world.
Yeah.
Namfollow. It's been very long time naona kazi yake, najua how she's singing. So imekuwa heshima kwangu kwa big artist like Nandy follow me.
Yeah. Na yani sipati picha siku ambayo mkishirikiana kwenye wimbo utakuwa ni wimbo mkubwa sana, kwa sababu wote ni watu ambao mna talent, mna sauti nzuri.
Yes. Asante.
Utakuwa wimbo mtamu sana. We can't wait kuona hiyo. Nandy, tafadhali fanya jambo bwana, fanyeni jambo na Malha hapa pande za Komoro na Tanzania, kuconnect itakuwa kitu kizuri sana.
Yes.
Siku ile pia uliniimbia taarabu moja hivi ikapendwa, ndio ile tulioshare kule Instagram. Leo Malha nataka kuniimbia taarabu nyingine tena.
Okay. Tizanzanie shinani shahangu shike shahanyu banyimengo ni mo watu watsojwa uba matola nyi mvunu majitso kekiri nyanzo za hangu bahi wanizaya mwanu hebahi wanduza hamndu cha hitima we wako sawe kwamba kubode watsinao ntsiradhini yeshinani nambakisho wanambio njo wafai Minjajitosha nifanye ndola wa miche mimndu nazalwa lazima nitendesiwa minjajitosha nifanye ndola wa miche mimndu nazalwa lazima nitendesiwa.
Sasa huu wimbo ni mtamu sana. Natamani kweli kujua umeimba nini. Unaongelea nini huu wimbo?
Okay, wimbo umeongelea kwa history ya mume anapenda mke wake, lakini ile family ya mke wake haimpendi.
Yeah. Ukweni.
Aha.
Ukweni kule shida.
Na ile family ya mke wake haipendi family yake tena. So ule mume anasema sijui kukaa na wanyu maana hampendi family yangu, ebu niende.
Kuna kitu kwenye nyimbo zako zinakuwa zina ujumbe mzito, mzuri, powerful message kuhusu familia, kuhusu mapenzi, kuhusu ndoa. Kwa nini huwaga unaamua kuwa na nyimbo zenye ujumbe wa aina hiyo?
Oh, mi napenda kufanya nyimbo ambayo ina history. Napenda wale mashabiki wangu kama wanasikiliza ile nyimbo yangu wata imagine video, wata imagine ile history ya nyimbo.
Vitu vyao. Yeah. Na kwa kweli umefanikiwa kufanya hivyo. Na kingine ambacho ningependa kujua, Kifaransa unakitumia kwenye kuimba pia?
Yes.
Kuna wimbo wa Kifaransa wote umewahi kufanya?
Yes, nayo, lakini nataka nifikiri wimbo wa Kifaransa.
Maana yake ni kwamba una nyimbo chache za Kifaransa au?
Oh, nayo na nyimbo za Kifaransa, lakini mimi napenda niimbe Kikomoro.
Yeah.
Lakini na nyimbo za Kifaransa kwa album yangu yupo nyimbo za Kifaransa. Elle était comme beaucoup. Elle sait tu face à la pression, petit cœur vivant sous les coups, réalité brûlante sous oppression. Petit cœur s'est brûlé, veut s'évader, elle veut s'échapper. Il a le cœur gelé, l'âme congelée, mais quel triste sort.
Malha, wewe ni balaa wewe. Hii French hii unaongea nini hapo? Kwanza wimbo unaitwaje?
This one is unaitwa Petit Cœur. Petit Cœur, it's little heart.
Moyo mdogo.
It's moyo mdogo. Inaongea about a little woman who amefanywa kitu mbovu. Kama hivi, kama amepata mume amemwambia uongo kama anampenda nayo amemdanganya, and then ule mume ameondoka ameoa mtu wengine.
Amemdanganya.
Ule little girl
Heart. Amepagawa kabisa.
amepagawa.
Wow, another good story. Kwa kweli wewe unatakiwa uwe director wa movie wewe.
Yeah. Ewa.
Wewe ni mwandishi mzuri sana wa visa, story.
Asante. Ah,
Nyimbo zako nyingi zinakuwa zina visa hivi, zina story nzuri.
asante.
Kiingereza umesha kutumia kwenye nyimbo?
Kiingereza, yes, nimeitumia, lakini I have to think.
Mara chache.
Because na nyimbo nyingi.
Nyingi, yeah.
So nataka kufikiri, sipati hiyo Kiingereza.
Okay. Ni chache, ni chache kwa sababu kwanza naelewa kwa sababu Kiingereza sio lugha inayozungumzwa Komoro, hata hapa East Africa ni sio nchi zote.
Sipati. Ni chache. Ndio. Lakini sasa nitaandika Kiingereza tena.
Yeah, kwa sababu ya kupanuka zaidi kimataifa, sio?
Yeah, ndio.
Unafikiria kuandika mwenyewe ama utatafuta msaada kutoka kwa mtu mwingine?
Nini?
Kiingereza unaweza ukaandika mwenyewe ukamaliza?
Okay. Naweza kuandika, naweza kuandika.
Unaweza, kwa sababu ulisema uliishi, umekaa Uganda na nini.
Yes. Uganda, yes.
Ukiwa Komoro unaongea kweli Kiingereza na watu au mpaka mtu wa nje?
No, no. Hiyo ndio maana nimesahau Kiswahili na Kiingereza kule Komoro. I'm not practicing this.
Yeah, na lugha ili huongea.
Siongei. Oh, hawaongei Kiingereza na Kiswahili.
Kweli, kwa kweli. Kwa hiyo ni French. Ukiwa nyumbani watoto wako unaongea nao lugha gani?
Kikomoro na French.
Sawa. Sasa baada ya hapa vipi? Plans zikoje? Ile tour yako uliokuwa unasema unaiandaa kwa ajili ya Ufaransa, mipango bado iko pale pale?
Iko pale pale on May.
May, yeah.
Lakini before ipo takuwa ile album yangu, maana rimechange zile date sababu kwa Ramadhani.
Yeah. Okay.
Okay. So after Ramadan itakuwa itatoa hii in video ya collaboration and then album and then my tour to France.
To France.
Yes.
Albamu yako umeshakamilisha nyimbo nyingi, eh? Unazo tayari?
Yes. Tuna tayari.
Hizi ya Barnaba itakuwemo kwenye album? Huu ushirikiano na Barnaba itakuwepo pia kwenye album?
Yes, itakuwa hapo kwenye album.
Haya, zaidi ya tumeshaongea kuhusiana na Barnaba, ushampata kwenye collabo. Nandy tunatamani iwepo collabo nyingine. Msanii gani mwingine Malha ungependa kushirikiana naye na unapenda kazi zake?
Hapa Tanzania.
Yeah.
Ah, nimesema kama before kama nimekuja ile on January, nimesema all Tanzanian artists are talented.
Yeah. Okay.
So I don't have choice to do.
Yeyote
Kila nitampata itakuwa nzuri.
itakuwa nzuri.
Yes.
Kwa East Africa pengine Kenya pia naamini ni sehemu nzuri muhimu kwako pia. Unafuatilia pia mziki wa Kenya?
Yes. Yes.
Kuna majina machache unamfahamu mtu yeyote ambaye ungependa kufanya naye?
Majina sijui majina lakini na ile nini na wimbo wa Kenya naupenda, nimesahau jina la mwenyewe.
Yeah, lakini unaukumbuka wimbo. Hebu uimbe labda mimi naweza nikaukumbuka.
Nakumbuka. Nasinzia likikuwaza.
Ah, Nameless.
Ehe, Nameless.
Hiyo ni wimbo classic sana.
Napenda wimbo wake. Until now naupenda.
Ni wimbo classic sana na hata Tanzania ulifanya vizuri sana kipindi hicho.
Yes.
Yeah, Nameless ni msanii legend kabisa.
Yes.
Kwa hiyo ukiweza kufanikiwa kupata hata na mke wake si unamfahamu Wahu.
Nani?
Wahu.
Ah, namfahamu.
Yeah, so it's ni mke wake yule.
Eh. Ah, ule ndo mke wake.
Ehe, kwa hiyo ukiweza kupata collabo na Mkenya kama yule legendary pale itakuwa vizuri sana.
Okay. Yes.
Yote inawezekana, ndio maana unafanya hiki ambacho unakifanya sasa hivi.
Yes.
Sasa wanao si wana kumisi sana Malha kuona kuja kufanya tour huku. Hawalii?
Mwanangu, hata mie nalia kila siku nalia, lakini hiyo ndo kazi yangu.
Eh. Inabidi wazoee.
Nabidi wazoe, sijui kuacha.
Siku moja kama Mungu akikujalia una wabeba, wanakuja siku mbili tatu pia wanatembea, wasikumisi sana.
Yes, yes, nitawabeba, nitawabeba. Nawamisi.
Lakini uzuri mumeo unakuwa unasafiri naye.
Ah,
Nataka umuongelee mume wako, ana nafasi gani kwenye mziki wako?
ana nafasi gani?
Support kubwa sana anakupa.
Ah, big support.
Yeah.
Even I think kama if he wasn't there.
Yeah, ingekuwa ngumu eh? Usingeweza kufanya.
Siwezi.
Ingekuwa ngumu sana.
Yes.
Sababu yuko na wewe bega kwa bega. Mara ya kwanza ulipokuja alikuwepo, sasa hivi yupo. Kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi wewe kuweza kufanikisha malengo yako.
Ndio. Inakuwa rahisi.
Malha, niseme asante sana kikweli, na wakumbusha tu sasa hivi kwamba video yake ya Ishike imekwisha toka, ambayo imeongozwa na Traveler. Ni video ambayo amesema ina kacha ya Komoro ya hapa Tanzania, na ulifanyia makumbusho pale kwenye kijiji cha makumbusho.
Ndio, makumbusho.
So ni video nzuri sana.
Asante.
Wenyewe wale ambao hawakutazama ile interview ya kwanza, sababu ilituimbia, ilipigwa biti pale.
Yes.
Leo tupe pia vile verse ya pili.
Okay.
Yeah.
Maisha kupambana, ukianguka we simama. Amini utashinda, ni mwiko we kukata tamaa. Badilika dada, wajibika kaka, na matunda uyale baadaye, baadaye. Achana na tamaa, tafuta chako utapata, muda haukungoji, usilale, silale sana, we uishike, ke, ke, we uvuke, ushinzi we uchinike, ke, ke, chinike, sana we uisike, ke, ke, we uvuke, ushinzi we uchinike, ke, ke, chinike. Kita, ndio, kita, kita.
Kita ndo producer wa ngoma hii.
Aha, ndo producer.
Sasa Kita ameni surprise kwa sababu Kita mimi namjua kama producer wa hip hop, wa vitu vigumu vigumu, tamaduni music, au nani wale wanaitwaje wale?
Oh,
Wale jamaa wanaitwaje? Kikosi Kazi. Producer wa Kikosi Kazi. Kwa hiyo ameni surprise kwa sababu sio aina ya nyimbo ambazo nimemzoea kuzitengeneza.
Oh.
Kwa hiyo amefanya kazi nzuri sana, ama piano fulani hivi na umeitendea haki.
Yes.
Kwa hiyo nakuwekea link kwenye description ya interview hii. Ishike ndo ngoma yake mpya ambayo kwa sasa ameiachia, video yake imetoka wiki hii. Tafadhali nenda kaitazame na utazame pia nyimbo zingine nyingi ambazo amezifanya. Umesikia uwezo wake, anaimba taarabu, anaimba nyimbo za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo ni full package. Malha, niseme asante tena kwa mara nyingine kuja hapa. Siku zote inakuwa ni vibe kuwa na wewe hapa, unatuimbia, haukwami, talent iko full 100%.
Asante kaka yangu, asante Watanzania wote, nashukuru sana na mpendani sana.
Au sio? Okay, kweli kabisa anatupenda mno, ndio maana amekuja kwa mara nyingine tena, na kwa mara nyingine bila shaka atakuja. Niseme asante kwa kuwa nasi kwenye interview hii. Frederick Bundala Skywalker, hadi wakati mwingine tena, kwa heri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.